Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka dira ya kuwaendeleza Watanzania na watoto wao katika sekta ya elimu. Tumpigie makofi. Hapa tumeweka jiwe la msingi shule ya sekondari. Ninafahamu ilivyokuwa vigumu kuanza hii shule. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sera nzuri za uhifadhi wa mazingira. Fedha hizi zinazotumika hapa kwa sasa zimetokana na uhifadhi wa mazingira, zimetokana na biashara ya carbon, biashara ambayo imeingizia fedha nyingi, manufaa yake mnayaona. Hongereni sana Wanabujombe kwa kuhifadhi mazingira yenu. Hongereni sana kwa kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais wa kuhifadhi mazingira. Niwaombe na niwaombe na niwaombe na niwaombe, kila mmoja aliye ndani ya Bujombe aiheshimu misitu ambayo imehifadhiwa, kwa sababu manufaa yake ni kwa ajili ya wote. Shule hii ikianza kupokea wanafunzi ni ukombozi wenu wa milele na milele mpaka dunia inafika mwisho. Hii ni alama yenu ya vizazi na vizazi. Hongereni sana. Endeleeni kuiheshimu misitu na kuitunza kwa sababu manufaa yake mnayaona. Hii ni alama yenu ya vizazi na vizazi. Hongereni sana. Endeleeni kuiheshimu misitu na kuitunza kwa sababu manufaa yake mnayaona. Lakini shukrani zingine zije kwenu wananchi, uongozi wa kijiji, mwenyekiti aliyepo, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, kwa maono na ukubali wa kutenga maeneo kwa ajili ya shule hii. Mngeweza kukataa kusema hatuhitaji shule, lakini nakumbuka tulikaa kwenye mkutano pale mkasema tunahitaji sekondari, na mimi niliwaambia sekondari imejengwa. Si imejengwa hapa, lakini wajenzi ni ninyi wenyewe.
Kwa majina naitwa Maisha Lucas Ngerera, mkazi wa kitongoji hiki cha Katente, kata ya Mwese. Changamoto ilikuwa inakisababisha watoto wengi kukatisha masomo kwa sababu ya umbali wa eneo la sekondari ambako lilikuwa. Lakini mabinti wa kike pia walikuwa wakikatisha masomo kwa vishawishi mbalimbali ikiwemo kupigwa mimba. Lakini shule hii ikikamilika hapa, watoto watasoma kwa juhudi kubwa sana, mazingira yatakuwa rafiki.
Majina naitwa Elizabeth Ngasa, na tokea hapa kijiji cha Bujombe. Kijijini tulikuwa na shida ya watoto kusomea mbali. Ni muda mrefu sana tulikuwa tukifuata elimu ya watoto wetu ya sekondari Mwese. Ni muda mrefu. Wamekatisha masomo yao kwa ajili ya kuwa wakienda kule wanashindwa kwa umbali na umbali wa kupata nani matunzo ya wazazi na ya shule. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa shule, wanaishia katikati. Wanafunzi watapata elimu kwa bila usumbufu, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanatembea kwenda mbali, na pia watajituma na watakuwa wengi, watajiipa moyo kwamba shule imekuwa ya karibu kwenda kusoma. Kwa hiyo watajitokeza na watakuwa na mwamko wa kusoma.